Waziri wa mikopo serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa Bales Francis ameeleza hali halisi ya mikopo kwa wanafunzi wote ambao wanapokea mikopo chuoni hapo. Wafanyabiashara nchini Kenya wasifia mkataba wa AGOA. Na katika michezo na burudani, Rais Samia apongeza Taifa Stars kufuzu michuano ya AFCON 2025. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Utakuwa nami Angel Msele, karibu. Waziri wa mikopo serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa Bales Francis ameeleza hali halisi ya mikopo kwa wanafunzi wote ambao wanapokea mikopo chuoni hapo. Mwanahabari wetu Telesia Chalamila anatujuza zaidi.
Waziri huyo ameeleza kuwa wanafunzi ambao hawajapata mikopo waendelee kusubiri, pia wapate taarifa kutoka ofisi ya mikopo na sio kupokea taarifa kwenye vyombo ambavyo sio rasmi.
Sikilize wizara inasema nini. Kwa sasa hizi swala lao linashughulikiwa, ikiwezekana swala la application, watu wengi wanasaini lakini pesa haziingii. Kwa ni swala ambalo linashughulikiwa na bodi, kwa wawe watulivu tu na wastahimilivu kwa kipindi kifupi ambacho tutavuka kuelekea Kanani.
Aidha, mwanafunzi anayepata mkopo ameeleza changamoto anazopitia kutokana na kucheleweshwa kwa mkopo, ikiwa ni pamoja na kushindwa kulipa ada kwa wakati, kushindwa kulipia bima na pia kujikimu kimaisha hususan kwenye maisha ya chuo kama kununua vitabu na mengineyo.
Tuchelewesha kukidhi mahitaji yetu, kwa mfano ada na vitu vingine, kwa mfano kulipia bima, student organization ni mojawapo ya changamoto ambao wanatusababishia.
Naye mwanafunzi anayesoma shahada ya ualimu ametoa maoni kwa serikali kuwa waweke utaratibu mzuri ambao utamfanya kila mwanafunzi kupata mkopo kwa wakati.
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu especially nikizungumzia kwenye masuala ya ada. Kwa mfano sisi hapa kuna baadhi ya vitu tunashindwa kuvitimiza kwa sababu hatujakamilisha ada.
Na hizo ndizo changamoto na maoni ya baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa, Telesia Chalamila, UoI Digital.
Taarifa yake Telesia Chalamila inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara Wadogo almaarufu kama Machinga mkoa wa Iringa ameeleza faida inayopatikana kwa kuwa na kitambulisho cha ujasiriamali. Victoria Vincent ana undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti huyo ameeleza kuwa faida ya vitambulisho hivyo ipo katika sehemu mbili, moja ikiwa ni upande wa serikali katika kuingiza mapato yake, lakini upande mwingine ni kwa mamachinga kuweza kukopeshwa kwa urahisi wanapokuwa wakikopa benki.
Faida kubwa ya vitambulisho hivi ni viko katika maeneo mawili. Kwanza kwenye serikali, lakini kubwa zaidi na upana mzima kwa ajili ya kundi lenye husika. Kwenye serikali kutekeleza malengo yake ya kimkakati dhidi ya wananchi naoongoza kupitia makundi mbalimbali. Maanake ikiweza kutambua watu, ikitambulika, ikijua kola kubwa nzima ya nchi nzima ya makundi haya.
Naye mjasiriamali anayefanya biashara zake ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa amesema kuwa anaishukuru serikali kwa kutoa vitambulisho hivyo kwa sababu vinasaidia kutambulika zaidi katika serikali yao.
Kwa uzito kwamba ni swala jema ambalo serikali imeamua kusaidia wafanyabiashara wadogo kwa kuamua kutoka kwenye kadha kubwa ambalo walikuwa wakipitia kutokana na mashirika mengine haya yanayokusanya mapato, mfano TRA au watu wa leseni manispaa, kwa sababu wao walikuwa hawajawatenga wafanyabiashara wajasiriamali wadogo kwenye makundi yao, kuwawezesha labda kuwapa utambulisho. Kwa unakuta labda mtu ana biashara ndogo tu, lakini anahitajika awe na leseni. Leseni yenyewe ukiangalia ni gharama kubwa ambayo kuliko hata mtaji anaofanya nini hiyo biashara. Kwa hiyo kuwepo kwa vitambulisho kumtambua huyu mjasiriamali mdogo ili awe anatambulika, asiwe anapata zile buku za kutoka hizi kwenye haya makampuni makubwa kama TRA ama manispaa kwa ajili ya kukusanya ushuru, mapato, inakuwa inarahisishia sana ufanyaji kazi wao.
Aidha, mjasiriamali mwingine anayefanya ujasiriamali wake katika mtaa Semtema amesema kuwa anaomba serikali ipeleke vitambulisho hivyo kwa viongozi wa mtaa ili iwe rahisi kuvipata bila mzunguko mrefu.
Watumie watendaji wa mitaa kwa sababu watendaji wa mitaa wanajua wananchi wao. Sababu unakuta kwa mfano kama biashara yangu mimi ni ndogo, unaambiwa ukate leseni. Sasa leseni sinahitaji biashara, yani mtaji mkubwa. Sasa mtaji wenyewe mdogo afu unaambiwa ukatie leseni.
Na hii ndio furaha ya wajasiriamali kutokana na kupatikana kwa vitambulisho hivi vya wajasiriamali wadogo wadogo mkoani Iringa. Nikiripoti kutoka hapa mitaa ya Semtema, mimi ni Victoria Vincent wa UoI Digital.
Shukrani sana Victoria Vincent kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na sasa tuelekee katika habari za kimataifa, tutakuwa naye Pierre Akzimana.
Viongozi wa G20 wamekamilisha siku ya mwisho ya mkutano ambao umefanyika Rio de Janeiro nchini Brazil kuhusiana na mazungumzo yanayohusu mabadiliko ya hali ya hewa ya Umoja wa Mataifa ambayo yalikwama kwa sababu ya kutofautiana kwa vita vya Ukraine na Mashariki ya Kati. Akiwa katika mkutano, Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi dola bilioni 4 mchango wa Marekani kutoka taasisi ya kimataifa ya maendeleo ya Benki ya Dunia kwa ajili ya msaada kwa nchi maskini, huku viongozi hao wakitarajia mabadiliko wakati Rais mteule Donald Trump akijiandaa kuingia madarakani. Hata hivyo, nchi 82 zimeweza kusaini makubaliano ya mkataba ya kukabiliana na njaa na umaskini duniani.
Now we need to make sure the World Bank can continue its work.
Sasa tunahitaji kuhakikisha kwamba Benki ya Dunia inaendelea kufanya kazi yake katika nchi zilizo katika mazingira hatarishi. Hivi sasa tunajivunia kutangaza kwamba Marekani inaahidi dola bilioni 4 katika kipindi cha miaka 4 kwa ajili ya taasisi ya maendeleo ya Benki ya Dunia.
Wadau katika sekta ya kibiashara nchini Kenya wamesifia mkataba wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara AGOA ambao umechangia kuongezeka kwa kiwango cha bidhaa zinazouzwa nchini Kenya kutoka Marekani kwa asilimia 60 katika kipindi cha miaka 10. Hata hivyo, makubaliano ya fursa ya sheria ya kibiashara AGOA uliofanyika mwaka 2015 yamekuwa msingi mkuu wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi ya Marekani na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo Kenya imekuwa miongoni mwa nchi zilizonufaika kwa asilimia kubwa katika mkataba huo.
Sector actually has addressed most of the key.
Sekta hii kwa kweli imeshughulikia masuala mengi muhimu yanayoiathiri Kenya, ikiangazia kuhusu ajira. Kwa mfano, chini ya AGOA zaidi ya watu 1,020 wameajiriwa moja kwa moja.
Ile inaonekana Rais Trump anapenda sana kupunguza watu wanaokimbilia Marekani kutoka mataifa mengine. Ni vizuri afahamu kwamba ukisaidia uwekezaji wa Afrika na biashara kati ya Afrika na Marekani, unasaidia kubuni ajira katika mataifa ya Afrika ambayo itapunguza nia na matarajio ya Waafrika kutafuta ajira katika nchi za nje kama Marekani.
Shukrani sana Pierre Akzimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Godwin Kipako. Nikusii, endelea kuwa nasi.
Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zawadi ya shilingi milioni 700 kwa wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Guinea uliochezwa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuifanya timu hiyo kufuzu AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Akizungumza na wachezaji wa Taifa Stars, Waziri wa Sanaa na Utamaduni na Michezo Damas Ndumbaro ameeleza furaha ya Rais Samia kutokana na mafanikio.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu kipenzi, amewapeni zawadi ya shilingi milioni 700.
Nao wadau wa mpira wa miguu mkoani Iringa wamezungumzia furaha yao na kipi kifanyike kwa Tanzania kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON.
Kitu ambacho tunahitaji sisi mashabiki ni consistency, kwa sababu consistency nzuri ambayo wameionyesha kwenye mechi mbili hizi za mwisho ndio tuliokuwa tunaitaka katika mechi zote za kundi. Kwa hiyo walichokifanya wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi kwa ujumla ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike kila wakati.
Tujitahidi kuwahamasisha wachezaji wetu na kuwatia moyo, kwa mfano kama mama alivyofanya kuwapa zile milioni 700, si ndio? Sasa kile kitendo cha kuwapa inatoa motisha. Sasa wale wachezaji nao wasije wakajisahau kwamba sasa tunacheza kwa kulipwa, kwamba mama atafanya yake. Wapambanie nchi kwa jasho na damu ili taifa letu na sisi lianze kufanyaje kuonekana vizuri kimchezo.
Waombea waweze kwenda kucheza vizuri kwenye mechi zote zinazofuata ili waweze kufika sehemu nzuri kileleni.
Ikiwa ni mara tatu na mara mbili mfululizo Taifa Stars tunafuzu AFCON. Haya ni maoni ya wadau na wapenzi wa soka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Godwin Kipako wa UoI Digital.
Asante sana Godwin Kipako, kiungo nambari 10 mgongoni, kwa kutupitisha viwanjani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze lugha ya Kiswahili kwa kupata msamiati wa leo kutoka kwake Anastasia Filimbi.
Ya taifa ni nembo au kitambulisho cha taifa husika. Ndivyo ilivyo hata kwa Tanzania. Kiswahili ni lugha ya taifa. Popote unapopita, lazima utakutana na Watanzania wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo. Na leo niko na msamiati ushinzi. Moja kwa moja ningependa tukaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Wao wanaelewa nini kuhusiana na msamiati ushinzi?
Kwa jina naitwa Chacha Wangoge, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nasoma shahada ya ushauri na C mwaka wa tatu. Leo ningependa kutunga sentensi kutokana na neno ushinzi, na sentensi yangu ni kama ifuatavyo. Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wanapenda sana kufanya ushinzi kwenye nyumba za wenzao, hasa wanapopitia ugumu katika changamoto ya kifedha.
Lukmani akija kwangu anapenda sana ushinzi.
Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndo mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo. Na leo kulikuwa na msamiati ushinzi, maana yake tendo la mtu kwenda nyumbani kwa mtu kukaa siku nzima. Lakini kabla sijahitimisha kipengele cha msamiati huu, ningependa kukuacha na sentensi isemayo Juma anapenda sana ushinzi akienda kwa Amina. UoI Digital, tuabalike kidigitali.
Naam, na hiyo ndio maana halisi ya msamiati ushinzi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi. Tukutane tena kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami Angel Msele. Alamsiki.